Ndio kiongozi. Inawezekana ukawa ni kiongozi usiyemtaka, lakini ndio kiongozi. Inawezekana ukawa mkurugenzi usiyemtaka, lakini ndio mkurugenzi. Mimi najua mkurugenzi hapa ni wewe, na wewe lazima ujue meya hapa ni Songoro Mnyonge. Tunataka tuongoze. Nimekuwa siku zote humu ndani nasisitiza, lazima tuishi kama uji na mgonjwa, mgonjwa wake uji. Watendaji na madiwani wote tuwe kitu hiki kimoja, tushirikiane, tupendane, tuaminiane. Huyu ana jambo la kumuuliza mwenzie amuulize, huyu ana jambo la kumshauri amshauri, amuulize. Ndio maana mimi kama meya nikianza kufika mimi meya nimuone diwani fulani ameenda kwa injinia, ameenda kwa mgavi, ameenda kwa mama maendeleo, ameenda kwa mama nyama, ameenda kwa afisa kilimo, niumuulize unafuata nini kule, kwa nini usiniambie mimi nikaenda kwa niaba yako? Mimi nitakuwa nakosea. Ana jambo linahusu fedha, anaweza akalifuatilia. Ana jambo linahusu uhandisi, anaweza akafuatilia. Na mimi meya, mkurugenzi, kuwa na amani katika moyo wako. Meya mpindui mkurugenzi. Na uwezo na jambo linahusu idara ya elimu, nitamwita mtu wa elimu ya msingi, njoo, hebu nisaidie, kwa sababu leo tumejibu majibu hapa. Pengine mkurugenzi anaweza kuwa sio mzuri wa kujibu majibu. Kazi yake na jana, kazi yake anaandika nani anaingia kwa meya, nani anatoka. Tunatengeneza taasisi ya namna gani?
Yaani sio kweli.
Tunatengeneza taasisi ya namna gani? Na mambo mengi ambayo sina sababu ya kuyaeleza hapa kwa kulinda hadhi yangu, lakini na kulinda hadhi na heshima ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Sio kweli. Sio kweli.
Kwa hiyo mimi naomba sana mkurugenzi, tuache kwanza kunyosheana vidole, tuaminiane sote. Tukiaminiana utakuwa na ari ya uwajibikaji, utakuwa na ari ya utendaji. Ndio maana nilisema wale wazungu wanasema trust each other for the sake of trusting one another. Manake ikifika mahala wewe uamini wengine, itafika mahala na wewe mwenyewe hutajiamini. Sasa usipojiamini ndio utakesha kufanya kazi ambayo pengine ingefanywa na mtu dakika 2 ikawa imefanya nini? Imekamilika. Na halmashauri ikafanya nini? Ikaenda. Sababu mkurugenzi ukikiri kwenye baraza kwamba nitakaa mpaka saa 6, sisi tunakuhitaji. Hatuna sababu kae manispaa mpaka saa 6 kufanya kazi ambayo kuna mtu angeifanya saa 9 ikawa imekamilika na mradi umeendelea. Au sio jamani? Sasa ukisema hilo tutakwambia ni mchapakazi bora, lakini huo uchapakazi bora wako mwisho na afya yako itafanya nini? Itatetereka. Sasa hawa wengine watakuwa wanafanya nini? Kama tunafika mahala tuna mkurugenzi ambapo anataka makazi zote afanye yeye, za wakuu wa idara zote afanye yeye. Hawa watu wameletwa hapa wanalipwa mshahara wa kitu gani? Ina maana hapo ile D by D, ina maana kwenye taasisi itakuwa fanya haipo ugatuaji wa madaraka, ambayo ndio lengo kubwa la serikali za mitaa. Devolution by decentralization. Gatua kazi watu wafanye. Mtakusanya vitu vyote hapa, mimi nataka niwaambie mtabasti. Na mwisho ya halmashauri itashindwa kusonga mbele. Mtawademoralize watu. Ndio maana leo tunaona mapato miezi mitatu iliyopita yalikuwa juu, leo yamefanya nini? Yameshuka. Wakusanyaji ni wale wale, lakini wakiwa demoralized, wakavunjwa moyo, wanarudi. Wengine wanaona bana mmehamishwa, kesho mnaambiwa rudini hapo hapo. Tayari wanakuja kwa tahadhari, kazi hazitafanyika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kanuni hii, Mheshimiwa Mkurugenzi, iko wazi kabisa. Inasema mkurugenzi anatakiwa, tena kwa mkurugenzi mzoefu kama wewe, kila wiki, sio mimi, ni kanuni iliyopitishwa na TAMISEMI, anatakiwa akutane na meya na ampe briefing ya mambo yote yaliyofanyika kwa wiki nzima. Je, mkurugenzi unafanya hivyo? Utalalamika. Sio mimi, ni kanuni. Sasa mimi nina ubaya gani wa kumuita mtu, hebu nieleze habari ya Mabwepande panaendeleaje? Hebu nieleze habari ya madawati panaendeleaje? Hebu nieleze habari ya yale madarasa panaendeleaje?
Itakuwa ni aibu. Tuliagizwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kama Februari tuwe tumemaliza ujenzi wote wa madarasa. Leo tunazungumza ni mwezi wa 5 na tunakwenda mwezi wa 6. Bado kuna madarasa hayajakamilika. Bado Kinondoni hii kuna watoto wanakaa chini. Lakini tunakesha ofisini, tunafanya kazi gani? Tunawanga. Sasa hayo ni mapungufu, na nisipoyasemea mimi, nani ayaseme?
Hakuna.
Nani ayaseme? Asiposema diwani, nani aseme?
Hakuna.
Sawa. Tumezungumza habari ya mapato, mkurugenzi. Ndio maana
Mradi huu wa Mwenge, mradi wa stendi, mradi wa jengo la utawala hapa halmashauri, tukiendelea na utaratibu tunaokwenda nao wa force account, Mheshimiwa Mstahiki Meya, kufanya maamuzi magumu kupata utaratibu wa mkandarasi ili miradi hii iende na wananchi waweze kutumia hii miradi. Kwa mfano sasa hivi jengo hili la Magomeni hapa, soko la Magomeni limekaa tu kama white elephant. Wananchi wanahitaji, hawapati chochote, na sisi halmashauri tunahitaji mapato pale, hatupati chochote. Hivi tunamfaidisha nani? Kwa hiyo mheshimiwa, niseme kweli, ni kweli hoja ya Mheshimiwa Obama na wao wahakiki masoko yote ya manispaa ya Kinondoni na tuletee takwimu sahihi ya masoko bubu na yale ambayo ni rasmi, ili tuone namna gani tunaweza kuyaboresha na kuyafanyia kazi kwa ajili ya maendeleo na kukuza uchumi wa wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kuhusiana na shule, tumefanya ziara kwenye shule mbalimbali na miongoni mwa Mheshimiwa Mstahiki Meya, humu wote humu ndani hakuna ambaye amemuita mwenzake kuja hapa. Watendaji wako hapa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi yetu, na wamekuja hapa kwa mujibu wa kuwatumikia wananchi wa manispaa ya Kinondoni.
Mkurugenzi, kama unakumbuka, Alhamisi jioni kulikuwa na sitofahamu sakata la viongozi wangu wa mtaa wa Sokoni, akiwa mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa na mjumbe wa mtaa. Hao viongozi walikuwa na kashfa au hawakufuata utaratibu wa kurudisha hela za takataka halmashauri kwa mujibu wa taratibu. Wao wakawa wanazifanyia kazi bila kuzileta huku manispaa. Swali langu ni hili mkurugenzi, hawa viongozi wa serikali na wengine wa chama chetu cha Mapinduzi, bahati mbaya mkurugenzi, sifahamu ulitoa amri ya kuwapeleka polisi na wakae mpaka Idi itakapokwisha, kwa maana Jumatatu, siku 5. Sasa Mheshimiwa Mkurugenzi, naomba nijue hili swala lilifikia wapi na ilikuwaje mkashindwa? Maana niliongea na wewe kwamba busara itumike, basi walipe hizi hela na mambo yasifike mbali, kwa sababu kwanza yanarudisha nyuma maendeleo ya wilaya yetu, kwa sababu tunategemea wale ndio wanatekeleza ilani ya CCM na kutekeleza majukumu ya manispaa, kufanya manispaa ikiwa safi. Ukichukua mwenyekiti wa mtaa
yule mtu amelipishwa na halmashauri shilingi milioni 7. Lakini meya hajui. Hata kuniambia bwana, pale tumemalizana naye yule mtu. Kwa hiyo kama tulikuwa tunafikiria kufanya hiyo, kwanza we are not sure. Yule anasema nililipa milioni 7. I'm not sure kama zile milioni 7 zimeingia kwenye kitabu cha halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Ubaya wangu uko wapi, mkurugenzi? Kwa kuweka mtu anaandika nani anaingia kwa meya, nani anatoka. Wengine wapite kwenye mabati. Sababu tukipita kwenye dirisha huku tutaonekana. Naomba tufanye kazi pamoja, tushirikiane, tuheshimiane, tupendane ili tuweze kusonga mbele. Kilichotuleta hapa na kikafanya mimi nimjue mwingine ambaye sikutegemea kumjua katika maisha yangu Used.